Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka wilaya ya Mpanda MUWASA kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo ubadhirifu wa fedha za umma sambamba na ukaidi wa ushauri wa wafanyakazi wenzake. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wafanyakazi katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo mkoani Katavi, ambapo amesema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan haitamvumilia mtu yeyote atakayekuwa mbadhirifu.
Ndugu watumishi wa umma, rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema mara kadhaa hatamvumilia mtu yoyote ambaye atakuwa mbadhirifu, yeyote ambaye atakuwa anakiuka sheria, kanuni na taratibu kwa makusudi. Hapa Mpanda kuna mtumishi amehamishiwa hapa kutoka Igunga, Hussein Salomien yupo? Ni wewe ndio ulihamia Igunga? Ile tabia ya Igunga umeileta hapa ya kutofuata sheria za manunuzi. Ulipoingia ofisini uliona ndio fursa ya watu wote wanaodai MUWASA kwa consult waongeze madai, afu na walipa zinarudi tena baadaye jioni, kama yule Mabula Mlawe Mgawe alikuwa anadai milioni 5,800,000, ukamtaka adai milioni 9,800,000 na ukamlipa. Watumishi wenzio walikwambia hayo sio madai yake, ukalipa, alafu milioni 4 zikarudi. Zimeenda wapi? Wewe unajua. Umesimamia kuharibu mifumo kama ulivyokuwa unafanya Igunga. Hata zile pikipiki zile 30 ulizonunua ilikuwa kwanza zitangazwe na Jipsa wanasimamia hayo, wanataka zabuni itoke, na hapa mjini hapa sio uza pikipiki wapo. Lakini watu wa idara ya manunuzi walishauri kwamba pikipiki zinapatikana hapa kwa shilingi milioni 2,700,000 kila moja. Wewe ukachukua jukumu la kwenda kununua Dar es Salaam na ukanunua kwa milioni 3,896,000 kila moja, badala ya kupata bei ya chini ya milioni 2,700,000. Tungefurahi sana kama ungenunua kwa milioni 2,500,000 kwa kwenda Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza mamlaka ya ardhi kujitathmini.
Idara ya ardhi mkoa lazima mjitathmini. Migogoro ni mingi na mingine hamuitatui kwa makusudi, au kwa sababu mnafahamiana au kwa sababu ya kuheshimiana. Wewe sio Abraham Mwandamila Kaswa, umechukua josho la serikali, umenunua. Kwanza ulilipataje leo? Nani alikuuzia? Ulinunua kwa Eric Kaserabaki sijui. Eneo la serikali kakuuzia mtu. Mtu mmoja binafsi anauzaje eneo la serikali? Tulitarajia mkurugenzi ndio akuuzie. Wewe umenunua kwa mtu. Unakujua kijiji cha Bugwe, unakujua? Nako pia unamiliki ekari 500. Na ulinunua bila kufuata utaratibu. Serikali ya kijiji haina mamlaka kutoa ekari 500. Na sasa wanawakodisha watu kwenye ekari 500 hizo wananchi, alafu wanakulipa wewe mazao wanayolima, mnawekea masharti. Yaani umeenda kuwasumbua wananchi. Wewe ni mtumishi wa umma, umeenda kuwasumbua wananchi. Umechukua eneo lao, unawapangisha tena wananchi. Tulitarajia wewe afisa mipango miji ndio ungesimamia wale wananchi wapate lile eneo, uwagawie, wapate na fursa ya kulima, wapate kujikimu. Hivyo wewe na wao nani mwenye shida? Huoni kama watendei haki katika hali kawaida ya binadamu? Umechukua eneo lao, wanahangaika na wana mgogoro na serikali ya kijiji, wewe bado unawapangisha wanalima, alafu na masharti wakupe magunia ya zao wanalolima. Hiyo mbili. Tatu, una mgogoro na mtu anaitwa Michael Mbonabucha, umeng'ang'ania eneo lake, unashirikiana mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi hapa mjini.
Huyu anahangaika anatafuta mahali pa kufanya kazi, wewe umesema eneo la kwako. Unaonekana wewe kwa sababu ya kupanga mpango miji kila eneo unachukua tu. Bila dhani ungekuwa unapanga maeneo ya watu. Kumbe unapanga kwa ajili yako wewe mwenyewe, maslahi binafsi. Halafu unachukua ardhi kwa kiwango hicho. Sawa, unaweza kuwa unawekeza, kwa nini usifuate taratibu? Mimi sikuzuii kupata ardhi. Safi tu kupata ardhi, kila mmoja anaweza kupata ardhi. Lakini utaratibu unaopatia ardhi sio. Na unatumia nafasi yako ya kuwa afisa mipango miji. Hivyo unanikumbuka wewe? Tulikutana wapi? Ilikuwaje?
Nikiwa niko mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, nilipokuja katika ziara yako hapa.
Tatizo bado unaendelea nalo.
Hapana mheshimiwa.
Huyu sio mgeni na mie, huyu sio mgeni na mimi, namjua. Na nilimsimamisha kazi kwa sababu hii hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Wananchi wa wilaya ya Nsimbo wanakulalamikia kuchukua eneo, na wewe umechora mchoro wako, hata halmashauri umeikatalia na mchoro wa halmashauri. Wewe una mchoro wako na ulishaenda kwa yule wa mkoani ili upitishe mchoro, amekukatalia tu yule.
Mheshimiwa, mimi katika
Na kusikiliza bwana, mimi sibahatishi na sijawahi kuonea mtu. Sijawahi kuonea mtu. Afisa ardhi mkoa, ule mchoro umepitisha?
Mchoro haujapitishwa.
Haujapitishwa. Ni mchoro gani unaokubalika, ule wa halmashauri ya Nsimbo au wa huyu?
Kwa kuwa sakata hilo lilivyowasilishwa, aliambiwa awasilishe michoro, awasilishe mitasari.
Aisha leta.
Sijajua kama ameshawasilisha.
Hajaleta. Hajaleta. Na bado analazimisha. Wananchi wanalalamika pale Nsimbo, ana mchoro wake wa eneo hilo. Amechora nini anajua mwenyewe. Nyie mmemwambia alete mchoro, hataki kuleta. Wale wananchi, mkurugenzi wako ana mchoro, anataka huo mchoro uende halmashauri, hataki kupeleka, lakini amezuia kila kitu, halmashauri isifanye kazi yake. Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu nilimsimamisha Mpimbwe kwa sababu ya ardhi. Leo amekuja Mpanda, amesahau sijui, ameanza tena zile zile. Sasa kwa sababu mimi nina langu na nina uhakika nalo, na wewe unasema kila kitu una uhakika nacho, basi TAKUKURU fanya kazi na huyu pia. Haiwezekani. Wewe ni mtumishi wa umma. Lazima urespect wananchi hawa unaowahudumia.
Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la TOKAZAMANI TV.